Katika fukuto la siasa nchini Tanzania tunaangalia leo majibizano ya Spika Ndugai na Rais Samia Suluhu Hassan na fukuto la siasa za mwaka 2022 na mwaka 2025. Katika habari hii leo tunaenda kuangalia Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Spika wa bunge la nchi hiyo Job Ndugai kwa mara ya kwanza wamejibizana juu ya namna bora ya uendeshaji wa taifa lao. Kiini cha majibizano hayo ni mikopo iliyochukuliwa na serikali kufanya shughuli za maendeleo, jambo ambalo spika ameonya kuwa huenda ikawa chanzo cha nchi hiyo kupigwa mnada kutokana na madeni yatokanayo na mkopo. Kupishana kauli huko kwa wakuu hao wawili mihimili ya dola umezua mijadiliano na kuelezwa kuwa ni ishara ya mitifuano mkubwa wa hoja zitokanazo na mitazamo juu ya namna bora ya uendeshaji wa nchi, njia na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, makundi ya siasa kushika hatamu ndani ya chama tawala cha CCM. Mtikisiko wa siasa za kistaarabu zilizoanza kutamalaki na mwanzo wa kuchokonoa na kuharibu taswira ya nchi kimataifa. Msuguano wa ndani ya kamati kuu ya chama tawala na nyumba kwa wakati na ajenda za vyama vyuo vya siasa hasa vya upinzani katika masuala muhimu ya kitaifa. Duru za kisiasa zimebainisha kuwa matamshi makali ya Spika Ndugai yanashangaza kutokana na taswira aliyoijenga kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita akiwa hajawahi kukinzana na aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli aliyofariki dunia Machi 2021 na kulifanya bunge kuonekana kukosa nguvu itokanayo na mamlaka yake ya kikatiba ya kusimamia na kushauri serikali kwa kipindi chicho cha zaidi ya miaka 5. Hivyo bunge lilidhibitiwa na uongozi wa Magufuli kupitia uongozi wa bunge na kwa kiasi kikubwa kuwafanya wabunge kutokuwa huru vya kutosha kushauri, kukosoa na kupendekeza mambo ya uendeshaji wa taifa hilo. Je, swali linakuja, Ndugai na Samia wamesema nini? Ifahamike chanzo cha mjadala huu ni mkopo uliopewa na serikali kutoka shirika la fedha duniani IFM na wa shilingi trilioni 1.3 ambazo zimeelekezwa kutekeleza miradi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, vituo vya afya na huduma nyinginezo. Akizungumza katika mkutano wa pili wa wana kikundi cha Mikael Yiwanyusi wa jamii ya Wagogo jijini Dodoma Desemba tarehe 27 mwaka 2021, Job Ndugai alimlenga moja kwa moja Rais Samia kwa kusema, juzi mama ameenda kukopa shilingi trilioni 1.3, hivi ipi bora sisi wa Tanzania kwa miaka 60 ya uhuru kukizi kukopa, tuwe na madeni au tubanane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa yasiyoeleweka? Ni rahisi sisi tutafanya wenyewe kwa namna gani? Tutembeze bakuli ndiyo heshima. Tukishakopa tunapiga makofi sisi wa kukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo, lazima tuanze kujenga wenyewe, nani atatufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha sasa mwaka 2025 mtaamua mkitoa waliopo sawa, waje watakaokuwa kazi yao kwenda kukopa, endapo hiyo nayo ni namna ya kuongoza nchi. Hivi sasa deni letu ni trilioni 70. Hivi ninyi wasomi, hiyo ni afya kwa taifa? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii.
Rais Samia Suluhu Hassan alijibu mapigo wakati wa hafla ya utiaji sahihi mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha tatu cha Makutupora, hiyo ni Manyoni mkoani Singida hadi Tabora, kwa kusisitiza serikali itakopa kugharamia miradi ya maendeleo. Hafla hiyo iliyofanyika jijini Dar es Salaam Desemba 28 mwaka 2021. Kwa njia yoyote, kwa vyovyote tutakopa, tutaangalia njia rahisi, njia zitakazotufaa kukopa, na fedha hizi hatutazitoa kwenye kodi, tunazikusanya ndani na ni lazima tukope. Hiyo ni kauli aliyosema mama. Kwa waidha kama walidhani tutakuwa kuna kusimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Kuna jitihada za kuvunja moyo kwenye mkopo. Hakuna nchi isiyokopa. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee, kwa sababu ukikopa unajenga. Sasa kwa haraka na kuharakisha maendeleo, na mikopo hii ni ya miaka 20. Kwa hiyo tutakopa na tutalipa taratibu, alisema Rais Samia. Je, nini taswira ya majibizano hayo kiuchumi? Mtaalamu wa masuala ya uchumi Dr. Bravious Kahyoza amemwambia mwandishi wa makala ya sio mgongano mzuri kwa uchumi wa Tanzania unaokuwa na ambao unaotoka kwenye hali ya kusinyaa. Zipo sababu za msingi katika hilo. Kwanza, mgongano wa matamshi na aina fulani ya vitisho vya spika wa bunge Job Ndugai inayoondosha imani kwenye uchumi wenyewe. Tukumbuke uchumi wa kileo unategemea sana imani kwa wenye mitaji na imani kwa walaji. Hali hii inaweza kuongeza wasiwasi juu ya uhalisia wa takwimu za kiuchumi zilizoko hadharani dhidi ya kinachoongelewa na viongozi wawili hawa. Hali hii sio nzuri sana kwa mitaji tunayovutia kutoka nje na kwa ndani. Inaweza kuwa kichocheo cha kuhamishwa mitaji. Jambo lingine ni kusambaa kwa taarifa mbaya juu ya uchumi nje ya nchi, juu ya uchumi nje ya uchumi wetu. Katika uchumi hali hiyo tunaita narrative economics. Kauli za hawa viongozi hadharani zinasambaa duniani na kuleta wasiwasi kwa taasisi za fedha. Mikakati kati ya mwaka 2012 2017 ilionekana kuwa kampuni zilitumia migogoro ya aina hii kwenye mataifa zaidi ya 8 kubaini ukweli tofauti na taarifa walizokuwa wanapata. Hii inaweza kuhalalisha hoja ya nchi za magharibi kwamba nchi zenye urafiki na China kiuchumi zina kasumba ya kutoa takwimu za kweli kuhusu madeni ya taifa. Ni taarifa. Kwa hiyo taarifa ni sahihi rais kumjibu spika. Kauli ya Rais Samia imetafsiriwa kujaribu kutoa ufafanuzi juu ya mwendo wa mkopo na malengo ya serikali yake katika eneo hilo, lakini dhana hiyo inakinzana na kijembe kilichorusha cha kwa wale wanaotuvunja moyo, ikiwa ni maana ya kuwalenga wakosaji wa suala la mikopo wakiwemo spika wa bunge kuwa ni kuvunja moyo au kukatisha tamaa jitihada za serikali yake. Kauli ya spika licha ya kukosoa ilisifia uamuzi wa bunge kupitisha sheria tozo inayoanzishwa na serikali ya Samia. Ni dhahiri kujibu mapigo kwa namna fulani halikuwa jambo lenye afya. Je, upinzani nao umelala usingizi? Ingawa bunge limetawaliwa na idadi kubwa ya wabunge wa CCM, lakini majukwaa ya kisiasa yameonekana kupwaya kupitia nyenzo mbalimbali, kwa sababu wanasiasa kutoka vyama vya upinzani hawapati sauti zao vya kutosha katika suala la deni la taifa na mikopo. Sauti za upinzani zimedorora na kwamba mgogoro Mgongano wa wakuu wa mihimili ya dola inapotokea ingetegemewa kuwa ajenda ya kisiasa. Vyama vya upinzani vinaonekana havina hoja nzito kuhusu masuala ya uchumi dhidi ya serikali. Upi sasa mustakabali wa yote haya? Uongozi wa sasa wa spika umetawaliwa na malalamiko zaidi kuliko kusimamia na kushauri serikali pamoja na kuiongoza bunge kuwa ustadi wa kuwezesha sheria zinapitishwa na kufuatwa mkopo. Mkopo uliochukuliwa na serikali ni sehemu ya mapato ya bajeti inayojadiliwa katika vikao vya bunge mnamo mwezi Juni mwaka 2021 na spika akiwa kiongozi wa mihimili hiyo. Swali linaloibuka hapa ni kwa nini bunge halikupinga jambo hilo ikiwa spika aliona hatari ya taifa hilo kufika hatua ya kupigwa mnada sababu ya deni kubwa. Kwa mantiki hiyo, Spika Ndugai naye ameonesha sura isiyoridhisha katika dhana ya mamlaka na uhuru wa bunge katika kutunga na kupitisha sheria pamoja na kusimamia vilivyo serikali, na zaidi kwa vile ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM, ingelikuwa fursa adimu ndani ya kamati kuu ya chama kushauriana na mwenyekiti wake. Si rahisi majibizano haya ikawa tukio la kupita, yamebeba maudhui makubwa ya siasa za Tanzania katika miezi au miaka michache ijayo.